Info Channel. Subscribe now.
Ya, tunashukuru sana na tupo hapa kwa ajili ya kukupa elimu mbalimbali, tukimshukuru Thabiti Mlangi kwa kufungua vichwa vya watu wengi, ufahamu juu ya mambo mbalimbali ya taifa katika sera za kimataifa vile vile. Na leo hii tutaizungumzia Tanzania ama nchi za Kiafrika na athari kutoka sera za mataifa mengineyo duniani. Katika kuzungumza hilo, nazungumza hapa na ni bahati ya kipekee sana kuzungumza na mwanadiplomasia mwandamizi Omar Mjenga. Yeye ni mwanzilishi wa kituo cha sera za kimataifa Afrika. Ni kipi hiko? Kina maana gani? Ni yapi majukumu yake? Na anatueleza vipi juu ya Tanzania, mwonekano kwa mataifa mengine, lakini athari za nchi za Afrika zinavyoathiriwa iwe ki positive ama negative na sera za mataifa mbalimbali. Mimi ni Khalid Gangana, nashukuru sana kwa kusubscribe, na kama hujafanya hivyo basi subscribe hapa ndio kwenyewe kwa kupata maarifa mbalimbali. Habari za muda huu mheshimiwa?
Shukran, nashukuru sana Khalid kwa fursa hii, nadhani mara ya pili sasa.
Naam. Yes, ni kweli.
Nashukuru sana. Karibu.
Ni mara ya pili hii, lakini mara hii nataka tuzungumze zaidi kuhusiana na hiyo kituo cha sera za kimataifa Afrika CIP, na hiki ambacho nimejaribu kukitanguliza kwa mtazamaji hapa. Tuanze kwanza na kituo hiki kina maana gani? Kituo cha sera za kimataifa Afrika kina maana gani? Labda kilianza lini kwanza? Lengo lake ni lipi hapa?
Asante ndugu yangu Khalid. Kituo cha Sera za Kimataifa Afrika kwa maana ya Center for International Policy Africa ni taasisi inayotizama ni jinsi gani sera za kimataifa zinachangia ukuaji wa Afrika au kuidumaza Afrika, na ni wapi katika sera hizo kuna kilichojificha kuikwamua Afrika. Sasa kazi yetu ni kuchambua zile sera, zimepitishwa vipi, ziliandaliwa vipi, na manufaa yake ni nini kwa bara la Afrika. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu kiko Tanzania, Tanzania inakuwa ina bahati kubwa kwamba inakuwa ya kwanza. Unajua kitu kilichopo karibu kinafaidi kuliko kilichopo mbali. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema ni think tank, regional think tank, inachimbua mawazo, mijadala kuhusu sera za kimataifa. Sera fulani inaisaidia vipi Afrika? Sera fulani imepitishwa labda na kina nani? Kwa sababu ukitaka sera ikufaidishe, na wewe lazima uwe ni mmoja wa wale ambao mmeitengeneza ile sera. Kwa hiyo Afrika imejumuishwa vipi? Afrika imeshiriki vipi? Na iliona vipi athari zake? Mimi nikiwa pale New York kwenye ubalozi wetu wa Umoja wa Mataifa nilipata kujionea mwenyewe na kushuhudia kwamba kuna kipindi kama hatuko makini kama Waafrika, sera nyingi zinatengenezwa kwa ajili ya kuikandamiza Afrika. Sasa kama hatukuwa na watu wameshirikishwa, wamefanya uchambuzi, unaweza ukakuta sera inapita hivi kimataifa inaigusa Afrika, lakini baadaye inakuwa inaiumiza Afrika. Na mfano mzuri ni ile sera ya Economic Adjustment Programs ililetwa kipindi cha miaka ya 80 kufanya marekebisho na mabadiliko katika chumi za Afrika, lakini badala ya kuisaidia Afrika iliidumaza Afrika. Kwa hiyo kituo cha sera za kimataifa CIP, kazi yetu sasa ni kama mlinzi, watchdog. Tunaangalia kwamba je, sera hii itaisaidia Afrika vipi? Sera hii itaiumiza Afrika vipi? Tunatoa na ushauri. Kwa hiyo tulipo hasa chimbuko la kituo chenyewe, nilikaa nikasema mimi nimefanya kazi pale Umoja wa Mataifa, nimekuwa duniani huko, nimekwenda kuwa mkuu wa UN pale UNOPS Sierra Leone. Tumezunguka duniani na tumeona ni namna gani Afrika inaonewa kupitia hizi sera. So tukasema ni vizuri kuwe na kitu kama hiki, a regional think tank. Kwa hiyo maono ya kituo ni kuwa na Afrika yenye sauti na Afrika ambaye ni mshiriki kidunia katika kutunga hizo sheria, lakini pia kuhakikisha kwamba zinawasaidia wao. Hapa tunataka tupate hali ya kwamba Afrika inafaidika na wenzetu wanafaidika. Huwezi kufaidika upande mmoja. Lakini pili, kwa maana ya mission, tunataka tuione Afrika ikiwa moja. Tunapozungumza tuzungumze kama sauti moja. Pale New York tulikuwa tunaletewa mijadala, resolutions. Unaambiwa hii itasaidia hivi na hivi, lakini utakuta baadaye Afrika kuzungumza kama sauti moja, tunazungukwa.
Wenzetu wanamzunguka Afrika, wanakwenda labda Gabon, wanakwenda labda Benin, wanawambia hapana, msiende kwa msimamo mlioweka kama Waafrika. Sasa tunakwenda kwenye kikao, tuna msimamo kama Afrika, lakini guess what, anayekuwa wa kwanza kupinga sera ile ni Mwafrika mwenzetu. Sasa hii tusingependa itokee. Afrika izungumze kama sauti moja inapopeleka masuala yake kidunia, kama ni Umoja wa Mataifa, iwe ni sauti moja. Kwa mfano tunazungumzia reforms na mabadiliko katika Umoja wa Mataifa, especially Baraza la Usalama, the United Nations Security Council. Sisi katika Ezulwini Consensus wa Afrika tumekubaliana tunataka siti mbili permanent za kudumu, acha hizi za kupewa miaka miwili, za kudumu. Sasa hivi tuna members watano tu. Tuende na msimamo kama Afrika kwamba tunahitaji vitu viwili ambavyo ni vya kudumu. Lakini unaweza ukafika pale ukakuta Mwafrika anasema hapana, sisi kimoja kinatutosha. Maanake hapa mzungumzi kama sauti. Kwa hiyo sauti moja. Kwa hiyo ni vizuri Afrika imefika pahala. Tumekuwa tukisema tuko nyuma kwa sababu ya ukoloni. Sasa hivi nchi changa sana Afrika labda ni Sudani ya Kusini. Nchi zingine zina zaidi ya miaka 70, zaidi ya miaka 60. Mtu mwenye miaka 60, miaka 70 ni mtu mzima huyu. Sasa utasemaje kigezo, kisingizio kila siku kwamba ukoloni, ukoloni? Sasa tumekuwa kwamba ikifika pahala na sisi tuwe na sauti. Kwa hiyo baada ya kuianzisha CIP, malengo yetu ni yapi? Moja, tunatizama peace, security na defense, kwa maana ya usalama, amani na ulinzi. Hilo la kwanza. La pili ni foreign policy and decision making. Unapozungumzia sera za kimataifa ni masuala ya sera za mambo ya nje. Kwa hiyo tunaangalia sera za mambo ya nje za nchi za bara la Afrika pamoja na nchi zingine, sera zao zina athiri au zinasaidia vipi Afrika, na sera zetu zinakaribisha vipi ushirikiano. Hilo ni muhimu sana. Lakini la tatu ni demokrasia na utawala bora wa kidunia, democracy and global governance. Ukiangalia kwenye institutions nyingi za kidunia ambazo Afrika ni sehemu, hakuna Waafrika, hatuna sauti. Kwa mfano kuna World Bank, kuna IMF, hatuna sauti. Sasa ile global governance tunataka sauti ya Afrika isikike, mkono wa Afrika uwepo. La nne ni gender, women and marginalized society. Unajua sasa hivi kidunia masuala ya kina mama, na umemsikia Mheshimiwa Rais akilizungumza sana hili gender empowerment. Masuala ya kina mama na masuala ya magrupu yaliyosahaulika. Kuna makundi yamesahaulika, eh? Kuna makundi ya walemavu yamesahaulika, kuna makundi ya watoto wamesahaulika. Sasa tunataka tuyaangalie haya, ni vipi hizi sera za kimataifa zinaweza kusaidia kwenye hii focus ya nne. Ya tano ni energy, nishati, mazingira kwa maana environment na food security. Utakumbuka kwamba sasa hivi dunia inazungumzia mambo ya mabadiliko nchi, climate change, tabia nchi, climate change, tunazungumzia environment, tunazungumzia mambo ya energy, kuzalisha nishati sustainable, tunazungumzia yote hayo. Lakini kikubwa ni kwamba una focus usalama wa chakula uko wapi. Unaweza zamani tukisema security unadhani ni kwamba ni kulinda mipaka, kuwa na security ni pana sana, it's very broad. Unataka uzungumzia security kwamba watu wana chakula, eh? Huwezi ukawa na watu wenye njaa ukazungumzia tuko salama, eh? Na maana ya security ni nini? Hilo lina upana mkubwa sana. Na ya sita ni kuangalia sera za chumi za kimataifa, international economic policies. Sera inapotungwa ya kimataifa kuhusu uchumi, Afrika inafaidika vipi au inaiumiza Afrika vipi? Lazima uwe na taasisi na think tank kama CIP inayochambua mambo haya na kuishauri Afrika, hizi nchi za Kiafrika kwamba hii ni sawa, lakini hapa kipengele hiki hebu tujaribu kubadilisha, kwa sababu wenzetu wanapokuja kwenye mazungumzo, meza ya mazungumzo, anaweza akaja na kitu kidogo tu ukadhani kinakusaidia wewe. Kwa mfano sisi pale New York tunafanya mazungumzo kwenye negotiations hizi, inapokaa koma, sehemu unapoweka koma ina maana kubwa sana, ukiitoa inapoteza maana nzima, ukaihamisha. Kwa hiyo sisi pale tulikuwa tunashindana hata masaa 6, hii koma ikae wapi? Mzungu anaweza akasema ikakaa hapa, lakini ina maana yake. Lakini Mwafrika akisema ukihamisha ikakaa hapa, imekuwa inclusive, imejumuisha. Ndio maana ya kuwa na kituo hiki, kuangalia vitu vidogo hivi ambavyo mwisho wa siku vina athiri Afrika. Tunataka Afrika awe ni mshiriki muhimu sana na anayeheshimika. Lazima tuwe na sauti pale na lazima watu heshimu.
Sawa, tutaona nguvu ya Afrika hapa mpaka sasa hivi kwenye taswira hiyo za taasisi zinazotengeneza sera hizi za kimataifa. Lakini nataka nijue nguvu yenu na mipaka yenu katika taifa husika. CIP mna nguvu gani kupeleka mijadala hiyo na kuheshimika kwamba tufate hawa taasisi hii? Mna nguvu kiasi gani?
Kwanza tunaposema Center for International Policy Africa, maana yake ni bara lote la Afrika. Lakini huwezi kuzungumzia masuala ya Afrika kama ukuihusisha dunia. Kwa hiyo lazima uende nje ya Afrika. Maana yake unapozungumzia Afrika na nani? Sasa maana yake dunia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mipaka yetu sio Tanzania, ni Afrika nzima. Nitakupa mfano kama tarehe 26 mwezi uliopita tulikuwa na kongamano kubwa pale Serena la kuzungumzia matatizo yaliyopo sasa hivi Mozambique, Cabo Delgado. Bahati nzuri au mbaya, nchi yetu imepakana na Msumbiji. Kule mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma tumepakana na Msumbiji. Na kwa bahati mbaya matatizo yametokea yamepakana na mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo tatizo likiwa kwa jirani ni rahisi sana kupata athari kubwa wewe jirani upande wa pili. Kwa mfano tumepokea wakimbizi zaidi ya 750,000 na idara yetu ya uhamiaji imekuwa na utaratibu mzuri sana kwamba hao wanaotoroka mapigano na uvamizi wa, maana wanasema ni uvamizi wa kigaidi, wasije Tanzania kwa sababu Cabo Delgado ni mkoa, wapeleke kwenye mkoa mwingine ndani ya Msumbiji ambao uko salama. Kwa hiyo tumesaidia, idara yetu imesaidia sana ya uhamiaji. Wanawapokea na kuwarudisha Msumbiji, lakini mbali zaidi ya kilomita 400 kutoka kwenye eneo ambalo lina mapigano. Kwa hiyo wanakuwa wako salama. Kwa hiyo kukiwa na tatizo kwa jirani, kwako lipo. Kwa hiyo tumeshazungumza tarehe 26 tumekutana, kulikuwepo na wasomi, kulikuwepo na watafiti, kulikuwepo na wenzetu wa kimataifa, balozi zilizopo Dar es Salaam walishiriki. Na bahati nzuri tumpata waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Balozi Mulamula alikuja kufungua na alipata fursa ya kukaa na kusikiliza. Kwa hiyo tumelizungumza swala la Msumbiji.
Bila shaka kulikuwa na review katika mkutano wa dharura ambao umefanyika SADC hivi karibuni, eh?
Nadhani kwa namna moja au nyingine tumechangia, maana ripoti ya ule mkutano tulishampa waziri kwamba haya ndio maoni yametokana na mkutano ambao umeufungua. Nadhani maoni haya kwenye yanayotokana na mkutano yatakusaidia sana mnapokutana sasa kwenye kikao cha wakuu wa nchi ambacho kimefanyika siku mbili zilizopita. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amehudhuria na wamerudi jana. Na nimeona kati ya maazimio sasa ni kupeleka jeshi la SADC. Na kwenye kikao kile tulisema kwenda nchi moja moja sio approach nzuri, kwa sababu unaweza ukaenda ika backfire, ikakurudia wewe. Lakini mkienda kama jumuiya ya SADC inakuwa na nguvu zaidi.
Na hiyo umesema backfire, naona athari za kidiplomasia kwamba nchi moja moja hata hao washiriki wa vitendo labda pengine vya ugaidi wanaweza kusema unapata msaada kutoka kwa jirani fulani. Kwa hiyo ni mmoja ni rahisi kuvamiwa.
Kwa mfano, zipo dhana zinasema kwamba hayo mapigano yaliyopo huko Cabo Delgado uwezekana kuna nchi jirani zinasaidia, kitu ambacho si kweli. Athari za kwenda nchi moja moja, kwa mfano Kenya walipeleka jeshi Somalia. Wale Al-Shabaab uliona walivyowashambulia, wamewashambulia mpaka leo. Maanake wale wanasema anayekuja kutuvuruga hapa tulipo tutamfuata alipo. Sasa hizo ni athari ambazo tunasema ukienda kama nchi moja moja si jambo jema, lakini kwa sababu kuna jumuiya, naona wamefanya uamuzi mzuri sana kwamba wapeleke jeshi la SADC. Na mimi nasema sio waseme tu. In fact mimi ningefurahi kwamba ningesikia leo wamemaliza kikao jana, leo kwamba jeshi limeshafika. Lakini linahitaji maandalizi. Kwa hiyo tunazungumza nchi zote za Afrika, tunafanya kazi mipaka yote ya Afrika. Mwaka jana
Mnaheshimika hiyo.
tunaheshimika sana sana kwa sababu kwa mfano la tatu ambalo nataka nikueleze, tumepata wenzetu ambao wana mwelekeo kama sisi. Tumepata Center for Strategic and International Affairs ya Mozambique, na hivi karibuni tutafanya ziara kufahamiana na kujaribu kuongelea swala hili la Cabo Delgado ambalo linaendelea linaleta matatizo Msumbiji. Tumepata ISS, Institute of Strategic and Security Studies ya South Africa, tunafanya nao kazi. Mwaka 2019 tuliandaa mkutano pale Kilimanjaro Hotel kwa kushirikiana, tulikuwa tunajadili sera ya Tanzania ya mambo ya nje na hali ya usalama ya kanda ya maziwa makuu. Tanzania's foreign policy and The Great Lakes Peace and Security. Kwa hiyo tumeshafanya na wenzetu wa South Africa. Tuna center nyingine ipo Morocco, wako tayari kuungana na sisi kufanya utafiti na kuweka midahalo, mijadala hii kuzungumzia masuala ya Afrika. Naona Morocco sasa hivi wanajaribu kurejea kwenye Umoja wa Afrika AU, na itakuwa ni jambo zuri, lakini pia sasa itakuwa ni nafasi nzuri ya kuzungumza na Morocco. Sasa tuzungumze suala la Polisario, Western Sahara, kwa sababu bado imeikalia, na sisi kama nchi Tanzania tunapinga nchi moja kuikalia nchi nyingine. Kwa hiyo msimamo wa Tanzania haujabadilika kuhusu Western Sahara, pamoja na kwamba tumeanza mahusiano ya kidiplomasia na Morocco. Na suala hili wanalisema pia hata Israel haikuwa jambo baya kuanzisha ubalozi pale Tel Aviv. Yes. Unajua, ukitaka kumsaidia rafiki yako na unajua kabisa anagombana na adui, na yule adui sio adui yako, anza urafiki na yule adui yake. Ukimshika yule adui yake kwa ajili ya rafiki yako utamsaidia. Na hii mimi naamini katika hili kwamba
Kumbe kuna techniques nyingi za kidiplomasia katika kuleta ustawi wa maisha haya. Sawa, tumeangalia tu mifano namna mnavyoshiriki kwa nchi mbalimbali. Taasisi kama zenu zitakuwa zina nguvu gani kuipa nguvu zaidi ama kulipa nguvu zaidi bara la Afrika kukubalika katika utungaji wa sera kwenye kimataifa?
Kwanza sisi tunataka tuwaelimishe, maanake kazi yetu kubwa tunafanya utafiti, na utafiti unakupa information, taarifa nyingi, na tunasema kwamba ukiwa na taarifa una nguvu ya kuzungumza. Information is power. When you are informed you have the powers to speak. Sasa ukishawapa hizi nchi, kwa mfano kama kuna sera inajadiliwa, tunafanya utafiti haraka haraka, Tanzania na nchi zingine ndani ya Afrika zitafaidika vipi? Tunawapa ushauri, tunawapa taarifa za utafiti ni namna gani wakienda kushiriki kwenye ile mikutano waweze kuweka misimamo yao kama Afrika. Kwa hiyo inasaidia Afrika isimame kama mshiriki ambaye anaheshimika na wanajua kwamba jambo fulani halifanyiki bila Afrika. Kwa mfano China. China anajua nguvu ya Afrika. Na ndio maana sasa hivi unamuona Mchina yuko karibu sana na Afrika. China inafahamu kwamba jambo lake ili lipite kidunia lazima mshike Afrika. Nchi 54 ni nchi nyingi sana, ni bara kubwa sana ile. Miaka ijayo tunakokwenda, the biggest threat, tishio kiuchumi, kisiasa, kiutawala ni Afrika. Na ndio maana kuna wengine utakuta wanajaribu kuja na juhudi za kuturudisha nyuma. Hayati JPM alikuwa anasema pale ambako tunajua tuna rasilimali tusione aibu kuambia tunaweza bila nyinyi. Na bahati nzuri Rais Samia anasema kazi, anaposema kazi iendelee ni kwamba atasimamia yale yale kwa ajili ya manufaa ya Tanzania. Hivyo hivyo ningeomba bara la Afrika na uongozi mzima wawe na msimamo kama huo, kwamba rasilimali za nchi za Afrika is for Africans, ni kwa ajili yetu sisi. It's either uwe na sisi utusaidie au uondoke.
Kwa nini tunashindwa ama nchi nyingi za Afrika ama bara la Afrika kwa kiasi kikubwa linashindwa kujikwamua wenyewe? Kiacha mbali hilo ukoloni wanasema, ambayo si sera tena ya kusema kwamba ni kisingizio, tumeshakuwa uhuru wazi uhuru, lakini hatupo uhuru kwenye kiuchumi, hatupo uhuru kwenye ustawi wa maisha kwa ujumla. Kwa nini?
Kusingizia ukoloni, nadhani kwa dunia ya leo ukisema tu sisi ni maskini kwa sababu ya ukoloni, nadhani ni akili fupi sana. Maana miaka 60, miaka 70 umekuwa huru, unatakiwa umegraduate
na hawajamaliza rasilimali zote hizo.
Kuzimaliza. Kwa mfano Tanzanite bado ipo, almasi bado ipo, mlima Kilimanjaro hakuondoka nao upo. Na kati ya sehemu moja ambayo wakati niko Dubai pale nilikuwa nasema sehemu moja ambayo tunaweza kuifanyia kazi na tukapata faida kubwa ni utalii. Wenzetu kule wanapokea watalii zaidi ya milioni 26 kwa mwaka. Je, ukiwa pale ukawakamata milioni 5 tu, kwamba katika milioni 26 wanaoingia 5 hawa wanataka waende Tanzania, unatengeneza mkakati wa kusema kwamba visit Dubai, your next destination is Tanzania, na unawaambia ni kwa nini Tanzania. Kuna vitu huwezi kuviona Dubai, viko Tanzania. Kwani Dubai wana nini? Dubai utajiri waliopewa na Mwenyezi Mungu ni jangwa, mchanga, desert cruise.
Na umeona hiyo unavyotafsiri hiyo kwamba ule ni utajiri, lakini pengine mwingine angeona hii ni balaa hili.
Siku nimekwenda kupeleka documents, credentials zangu kwa mfalme Sheikh Rashid, aliniambia kwa sababu ana kitalu cha kuenda kule Loliondo. Anasema anapokuwa anakuja Arusha na kwenda Loliondo, anatua, anaona ile kijani, miti, maji, anatamani nchi ingekuwa ndio Dubai. Kwa sababu wao wanatumia zaidi ya dola bilioni 2 kupanda green, kuifanya jangwa ikawa green. Uchumi wa Dubai ni uchumi, kwa Kiingereza tunasema ni service economy. Kwa maana hana vivutio vingi vya kitalii kama tulivyokuwa navyo sisi. Vingi ametengeneza yeye mwenyewe. Kwa mfano ile Palm City iliyoko baharini.
Hiyo ni tafsiri ya service economy.
Kujenga majengo marefu duniani Dubai ni kuvutia watu. Kule jangwani kuna bustani inaitwa The Miracle Garden. Mimi nimetembea duniani sijapata kuona bustani nzuri kama ile. Kijani, maua mazuri. Lakini iko jangwani. Watu wakifika wanasema tunataka kwenda kuona bustani ya miujiza, Miracle Garden. Sasa nyinyi maji mnayo, mvua zipo, wanyama tunao, wenzetu hawana wanyama, wengine wanakuja kununua hapa.
Na kwa kiasi kikubwa vinastahimili hali ngumu.
Kila kitu, kila kitu. Sasa unashangaa hata jiji letu la Dar es Salaam. Ukitembea huoni maua mazuri unayoyaona kwenye jiji la Dubai. Ni kwa nini? Na ile ni jangwa. Unajiuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo lazima tufike pahala tuseme kwamba tuna uwezo na tunaweza. Kwa sababu rasilimali tunazo. Tunaweza tukawa hatuna teknolojia. Kwani kuna dhambi ukiomba teknolojia? Lakini unapoiomba kutoka nje, mkubaliane. Na hichi ndicho alichokuwa anakisema Hayati Magufuli kwamba Win-win situation.
Win-win situation.
Na Rais Samia anasema fine, tukaribisha wawekezaji. Hakuna nchi duniani imeendelea bila wawekezaji. Hakuna. Jenga mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji. Hizi zote ni sera za kimataifa.
Sawa. Hizo zote ni sera za kimataifa. Uwekezaji, kuna uwekezaji na kuna misaada. Vyote hivi vimeonekana vikiathiri Afrika kwa na negative kabisa. Nyinyi na mmekuwa mnasaidia vipi kwenye dhana hizi? Umesema hapa si vibaya kuita wawekezaji, hata Mama Rais Samia akisema kwamba wawekezaji wapo, watu wafanye hivi. Lakini vitu hivyo na kile ambacho kinachoitwa misaada ya peke yake, vyote vimeonekana vikiathiri bara la Afrika. Kwa nini hiyo dhana hiyo ipo?
Kwanza nianze na swala la misaada. Hakuna mtu anayetoa msaada bila kuwa na sababu. Lakini katika diplomasia misaada ni njia moja ya ushirikiano. Na msaada mzuri ni ule unaotolewa na mwenye nacho kwa ajili ya kuimarisha mahusiano, sio kwa ajili ya kutaka jambo fulani. Lakini sisi kwenye diplomasia tunasema there is no free lunch. Mtu akikualika lunch lazima kuna kitu anakitafuta. So there is no free lunch. Kuna kitu anakitafuta. Tuwe makini na misaada. Je, kwanza tunahitaji msaada huo? Kama ni ndio, ndio. Zamani walikuwa wanakaa kwa mfano Brussels, EU, wanaamua jinsi ya kuleta misaada Tanzania na wasaidie kwenye sekta gani. Siku hizi imebadilika. Siku hizi unakaa kama nchi, unafanya assessment. Je, unataka kujenga barabara ya wapi? Unataka kuunganisha Kagera na Mtwara? Uwe na barabara moja inayounganisha mikoa yote hii. Hiyo inatokana na ndani kwamba mmeamua tunachokihitaji ni hiki. Then mnawaambia partners wenzetu kwamba sisi tungependa kupata fedha kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo hata ukipata msaada ule, matakwa yametokana na wewe mwenyewe
ya kwenu, tofauti na zamani wanasema wao tutapeleka sehemu fulani.
Kwa hiyo kama misaada itakuja tukapigwa chenga, tumetaka. Sasa hivi tuna wataalamu wengi wa kufanya uchambuzi. Hilo la kwanza. La pili, kwenye uwekezaji. Kama nilivyosema, hakuna nchi duniani imeendelea, imekuwa na uchumi wenye nguvu bila wawekezaji. Leo hii Marekani inatafuta wawekezaji. Leo hii nchi za EU zinatafuta wawekezaji. Uingereza wanatafuta wawekezaji. Japan wanatafuta wawekezaji. Kwa hiyo uwekezaji ni njia moja ya ushirikiano, lakini njia moja ya kukuza uchumi. Na usimuone mwekezaji kama mtu anayekuja kuchukua fursa. Muone mwekezaji kama mtu anayekuja kuungana na wewe kutengeneza fursa, sio kuchukua fursa.
Baba yake mfalme wa Dubai, Mzee Rashid mwenyewe, Mzee Rashid, Sheikh Rashid, wakati anakuja na mkakati wa kuifufua Dubai, Dubai ilikuwa ni kijiji cha uvuvi tu, A fishing village. Ndani ya miaka 25 Dubai imekuwa dunia ndani ya nchi. So kipindi kile anaweka mikakati, watu walikuwa wanasema unauza nchi, unauza nchi. Akauliza kwa nini? Kwa nini unagawa maeneo kwa wawekezaji? Tena alisema anagawa bure. Akasema mwekezaji akija akawekeza jengo la ghorofa 120, siku anaondoka, anaondoka nalo? Haondoki nalo. Kwa hiyo mwekezaji ana mahitaji yake kwa sababu ana fedha. Sawa?
Ndio.
Na wewe mwenye cha kuwekezwa unacho. Kwa hiyo kaa mkubaliane. Kwa mfano, una shamba la ekari 20,000 na mwekezaji anataka kuwekeza. Wewe nguvu yako ni ekari 20. Na unaibadilisha, una equate, inakuwa katika gharama. Yeye akileta dola milioni 300, wewe shamba lako labda ni dola milioni 250. Kwa hiyo tofauti yenu ni milioni 50 tu. Sawa? Kwa hiyo hapo mnakubaliana, wewe utachukua asilimia 60, mimi nitachukua 40. Au mimi nitachukua 45, wewe chukua 55. Huo ndio uwekezaji wa win-win situation. Hakuna mwekezaji anakuja kuwekeza ili asipate kitu. Na wewe usikubali kuwekeza na mwekezaji bila kupata kitu. Kwa dunia ya leo na tulikofikia na wataalamu tuliokuwa nao, kama anakuja mwekezaji anawekeza kwa kutuibia, tumependa sisi. Kwa hiyo uwekezaji ni jambo jema. Rais Samia ameanza kurekebisha baadhi ya mambo ambayo kidogo yalipoteza hamu ya uwekezaji Tanzania. Ulimsikia Dangote alikuja akasema, pamoja na kwamba nimewekeza kiwanda kinachozalisha simenti zote katika viwanda vilivyopo Tanzania, Dangote Cement anazalisha yeye. Yaani uchukue viwanda vyote, Twiga Cement, Tanga Cement na vingine vyote ukaviweka pamoja, uzalishaji wao ni sawa sawa na uzalishaji wa kiwanda cha Dangote. Na katika ukanda huu ndio investment kubwa aliyoifanya. Amekuja juzi akasema, sasa naona hali imeanza kubadilika, mmeanza kuweka vikorombwezo vya kukaribisha wawekezaji na haidi kuleta fedha zaidi. Sasa nitawekeza kwenye kiwanda cha mbolea. Kiwanda cha mbolea, mbolea inakwenda wapi? Sasa hivi tunaagiza mbolea kutoka nje, unaitengeneza Tanzania. Hujaokoa fedha za kigeni, hujawasaidia wakulima,
Kilio cha pembejeo kikipata tafsiri hapa.
hujaajiri vijana, hujatengeneza barabara, kwa sababu ukijenga kiwanda lazima kuwe na barabara inaingia kiwandani. Na kuna kitu tunaita corporate social responsibility, kwamba unapowekeza wale wakazi wa jirani wafaidike na uwekezaji. Kwa mfano maji, kuwajengea zahanati, hospitali na shule. Hivi vitu vinafanyika, anayefaidika nani?
Sasa kwa nini wengine kulikuwa na athari kwenye uwekezaji kwa sehemu nyingine?
Ndio maana anasema labda katika kuzungumza, majadiliano, negotiations, tulizidiwa. Kwa hiyo faida ikawa ni ndogo. Lakini kwa dunia ya leo tuna wataalamu wa kutosha kwenye majadiliano haya. Hatuwezi, lazima tukubaliane kwamba, nitakupa mfano mmoja. Nikiwa Dubai, National Housing hawa walikuwa na mazungumzo na Al Ghurair ambao ndio wamewekeza hapa Kawe. Nasikitika mradi umesimama kidogo, lakini sasa hivi ungekuwa umeshakamilika. Mimi nimefanya mazungumzo sana na kina Al Ghurair pamoja na National Housing.
Nisikia wakikabidhi ile ya Morocco pale, watahamia pale, watarudi, tutaendelea.
Ni vizuri mradi ule ukamilike. Lile eneo liliuzwa kwa Al Ghurair kwa dola milioni 20. Nyuma huko kipindi kile mbunge wa Kawe alikuwa ni Adam Jere. Lile eneo lote dola milioni 20 ni hela ndogo sana. National Housing baada ya kufanya mashauriano tukakubaliana, kitu cha kwanza kuwaleta hawa kuwekeza pale, kwanza tuwanyang'anye lile eneo liwe la serikali. Unawanyang'anya vipi? Inahitajika diplomatic skills, maarifa ya kidiplomasia. Unawaeleza kwamba milioni 20 mlizonunua pale zipo pale pale, ni kama mmetanguliza, lakini hii land irejeshwe serikalini. Na tukakubaliana kwamba kuna vipengele vinavyosaidia serikali kuwanyang'anya ile ardhi. Miaka 20 toka wamepewa hawajawekeza, serikali ina kipindi ndani ya miaka mitatu mitano hujawekeza, inarudisha. Basi nikamwambia Turudishe kwanza ardhi hii serikalini. Wakafanikiwa. Alipokuja kipindi kile Mheshimiwa Pinda, nikamwambia hawa watu wa National Housing inabidi mwashukuru sana. Sasa ile ardhi sio milioni 20 tena. Kwa hiyo National Housing kwa niaba ya serikali anapokuja kuwekeza pale ardhi ya kwake, anaibadilisha katika pesa. Anamwambia mwekezaji, mimi ardhi yangu ni kiasi hiki. Wewe umetanguliza milioni 20 ile aliyokuwa amelipia zamani. Sasa ongeza kiasi hiki tuanze uwekezaji. Umeelewa? Sasa huu ni uwekezaji mzuri.
Na hata huyo mtu anayewekeza anaelewa hayo mazungumzo hayo. Hem, turudi kwa jumla bara la Afrika duniani. Nimesema mkiingia kwenye vikao bara la Afrika, baadhi ya wanachama, baadhi ya nchi wanachama, kukitokea usaliti hivi, tafsiri ya Afrika wapenda rushwa, Afrika yenyewe ni wasaliti, hawajielewi, wanapenda tu ile kupita kwa nyuma hivi, umemtuliza Mwafrika. Hiyo bado ndio inaathiri sana hiyo mpaka kuvunja umoja wa bara la Afrika.
Hapana. Kinachowafanya Waafrika tusiwe na sauti moja ni umaskini. Na wazungu wanasema poverty is very expensive. Kuwa maskini ni gharama sana. Gharama kubwa sana. Ni gharama kivipi? Maskini ukimdanganya na kitu kidogo anaachana na msimamo wake. Kumbuka kitabu cha Frantz Fanon, The Wretched of the Earth. Mle ndani ameandika, anasema yule houseboy alikuwa akifanya kazi nyumbani kwa master mzungu. Anatandika kitanda, vitanda vyote mpaka chumbani kwa master mzungu. Akishamaliza anakiona kitanda kimekaa vizuri, anawaza iko siku moja nitalalia hiki kitanda. Na ikiwezekana nilale na mke wa mzungu. Sasa haya ndio mawazo ya mtu aliyetawaliwa. Sasa mwalimu kuna kipindi anasema kwenye hotuba yake alikuwa anasema viongozi mnakogana. Yaani tumetoka huko kupigania, sasa mnakogana. Leo sijui una nguo hii, una nguo hii, mnashindana. Hayo ni mawazo ya kikoloni. Hatukumuondoa mkoloni tuje kuishi kama mkoloni.
Hiyo nimependa sana Nyerere alivyosema kwamba tukumuondoa mkoloni tuje kuishi kama mkoloni, kwa sababu mkoloni alikuwa akienjoy, akiishi vizuri, akionea watawala nini. Kwa hiyo wewe umekuja sasa basi ndio uishi maisha yao.
Sasa kiongozi mwa Afrika baada ya kumuondoa mkoloni anataka ishi kama mkoloni, hawa nao waongoza wawe ndio watawaliwa. Hilo ni kosa kubwa maana yake, lakini ni kosa kubwa sana.
Na hiyo ndo maana yake hiyo.
Sasa hatukumuondoa mkoloni tuishi kama wakoloni. Kwa hiyo sasa ukitaka kuishi kitajiri, ondokana na umaskini. Maskini ukimwekea pesa mezani anabadilisha msimamo
Afrika inaweza kuondokana na umaskini
sana. Ukisha kuwa na sauti moja. Marehemu Profesa Nyirabu aliandika article moja inasema African problems, African solutions. Matatizo ya Afrika yapate majawabu ndani ya Afrika. Nyumbani kwako ugomvi ukitokea, mimi siwezi kuja kuleta suluhu. Lazima muanze nyinyi wenyewe. Na ndio maana
Na mara nyingi ugomvi unatulia tu.
kwa sababu ni nyinyi wenyewe mtakaa. Na ndio maana tunasema katika diplomasia watu wanaogombana hawasemeshani. Wewe waita kwenye chumba, weka glasi mbili za maji, weka chupa ya maji, wafungie humo, uhakikishe kabisa hawezi kuumizana. Ukirudi utakuta maji yananywewa, na kama yananywewa maana yake kuna mmoja alifungua chupa akamiminia mwenzake. Sasa maelewano yameanza pale. Maelewano yanaanza pale. Kwa hiyo kama tukiondokana na umaskini hatuwezi kununulika. Afrika tumenunulika sana. Afrika tumewasaliti Waafrika wenzetu. Na kuambia katika ile Zulin consensus ya kutaka siti mbili kwenye Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa, wapo Waafrika wenzetu wamenunuliwa. Wanasema hata moja wamenunuliwa. Why? Umaskini.
Matumizi ya wanadiplomasia kama nyinyi na tasnia hii ya diplomasia yakitumika vizuri yataikomboa bara la Afrika, eh?
Ndio, lakini lazima tuanze kwenye governance. Utawala. Lazima tuanze kwenye utawala. Tuwe na viongozi wanaojua tuko kwenye uongozi kwa sababu ya wananchi. Tuko kwenye uongozi kama ni awamu mbili za miaka 5, miaka 10, unatakiwa uache kitu. Kiingereza tunasema legacy. Uache kitu. Watu watasema fulani kwa kweli hatutamsahau. Acha mabadiliko makubwa ndani ya maisha ya wananchi. Angalia Ni vitu gani vinaweza kuinua chumi za hizi nchi za Afrika? Kiongozi unaingia madarakani, kazi yako wewe ni kujitajirisha.
Sasa hivi wanahitajika wakombozi wa aina gani? Tukitaja wakombozi, juzi amefariki hapa mzee KK, eh? Wanasema wale wakombozi Simba wa Afrika wote wanapotea. Of course wale walikuwa ni kukufight sana sana, kupambana na ukoloni, kurudisha utawala wetu wenyewe binafsi. Wengine wakapambana kidogo kuweka uchumi, lakini ikashindikana, watu wakatulia. Sasa hivi tunahitaji kiongozi mkombozi wa aina gani barani Afrika? Ni viongozi gani tunawahitaji?
Mzee Mwinyi alisema kila awamu na kitabu chake. Waasisi walifanya kazi yao, wameweka misingi. Hao waliofuata wamefanya kazi zao, wameendeleza ile misingi. Wanaoweza kukomboa bara la Afrika ni Waafrika wenyewe, pamoja na hao viongozi tunaowazungumza ni Waafrika. Hakuna nchi ambayo inatawaliwa na mzungu Afrika, kwamba rais wake ni mzungu, kwa maana hakuna Mwafrika anaweza kuwa rais katika nchi ile, hakuna.
Na sasa hivi hata ikitokea nchi nyingine ikitaka kuwa huru, ama kipande cha nchi kikiwa huru, kimetoka kwa Mwafrika mwenyewe.
Kimetoka kwa Mwafrika, na ndio maana tunasema Morocco inabidi sasa afike pahala aseme kwamba jamani, ili swala la Western Sahara sasa wote tuwe huru. Tena ni aibu kusikia nchi mwenzenu Afrika anamtawala Mwafrika mwenzake. Hiyo ni aibu. Kwa hiyo wakombozi wa Afrika ni Waafrika wenyewe. Pamoja na hao viongozi tunawasema, tuondokane na ubinafsi. Tuondokane na ubinafsi. Usiseme ukiwa madarakani unaifanyia kazi familia yako. Kuna kipindi ilikuwa inapita clip moja, kiongozi mmoja sitaki kumtaja, anasema akaulizwa, sasa wananchi wategemee nini? Anasema mimi nafanya kazi kwa ajili ya watoto wangu na wajukuu zangu. Sasa unapokuwa na kiongozi anasema namna hiyo kidogo inashtua.
Tutapata nguvu siku moja Afrika na sisi kuheshimika na kuweka alama kwenye uso wa kidunia kwamba hata hizi sera chanzo chake ilikuwa ni Afrika.
Ndiko tunakokwenda. Sasa hivi utagundua dunia nzima sasa hivi kuna makundi yanajiita, kwa mfano kuna China Africa Forum, kuna US Africa sijui nini, kuna EU Africa, kuna France Africa Summit. Kwa nini hizi nchi na Afrika? Kwanza wamegundua kwamba hawa tunakokwenda ukuaji wa uchumi kwenye bara la Afrika unakwenda kasi sana, lakini idadi ya watu waliopo ndani ya bara la Afrika ni soko kubwa sana, kwa maana ya kwamba sisi Afrika wenyewe tunaweza kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe kama tukijipanga, sio kwa hii misingi ambako lori inafika Namanga inazuiliwa isiingie Kenya, au lori inatoka Kenya inazuiliwa isiingie Tanzania.
Wenyewe kwenyewe. Watu dunia inashangaa hiyo, eh?
Hiyo hapana. Hiyo hapana. Na wakati fulani marehemu Gaddafi alikuwa anasema tunataka tuunganishe Tripoli mpaka Cape Town. Yaani unaendesha gari kutoka Tripoli, Casablanca kule. Una barabara zimeunganisha mataifa yote ya Afrika. Pale Marekani wana barabara moja inaitwa I-95, inaitwa Interstate 95. Ile barabara inaunganisha states zote. Hicho ndicho tunachokihitaji Afrika.
Naiona chembe chembe ya sera za ulinzi wa mali asili ikianza kupiki huko pengine.
Sasa hivi tumeamka kwamba mali ni nini, tushajua mali ni nini, nguvu yetu ni nini, na ni kwa nini hao wenzetu wanapiga jicho wakitaka kuingia. Hizi sera zote nakwambia, sijui France Africa, US Africa, EU China Africa, kuna kitu, tuwe makini.
China. Lakini sasa ndio nataka kusema kwenye kuwa huo hapo kwenye kuwa makini sasa, maana akili zinaweza zikawa nyingi mtu akazunguka.
Sasa hivi mimi nilichosema mwanzo ni kwamba viongozi tuondokane na wazo la umaskini na tuondokane na mawazo kwamba ukiwa waziri umeingia kwenye kikapu cha kutajirika.
Yes.
Tatizo umeona wenzetu wanasiasa wanavyotafuta na kupigana hadi hata kuuana kutafuta ubunge, kutafuta ubunge.
Yes. Nafasi hizo za siasa.
Tufike pahala tuone ubunge ni utumishi tu. Sasa tuna wabunge zaidi ya 400. Kila mmoja anataka kuwa mbunge awe waziri. Tunaweza kuwa na mawaziri 400? Haiwezekani.
300 na
Kwa hiyo tusitafute kazi ya kuwatumikia wananchi kwa kutafuta utajiri. Na narudi pale mwanzo nikosema umaskini ni gharama sana. Umaskini ni gharama sana. Kiongozi ukishapewa usiichukulie kwamba ndio njia ya kutajirika.
Tuondokane na hilo. Na hii naisema kwa Afrika nzima. Tuondokane na hilo.
Nafasi ya kisiasa mtaji wa bunge hapa zaidi ya 300 na watu wakigombania hizo, na ile dhana ya kwamba wanaenda kuwa tajiri. Pengine mwisho kabisa hapa tukifahamu, na sasa nimekuja kugundua hiyo CIP inavyoshiriki sana sana, maana nilitaka hiyo kwa undani na sera hizi za kimataifa zinavyoathiri bara la Afrika. Mwisho kabisa CIP kwa neno kwa mwana Mwafrika mwenyewe, kwa Mwafrika mwenyewe ni neno gani hili?
Moja, nirudie wimbo wa Bob Marley, Africa Must Unite. Kuna kipindi nadhani ilikuwa Independence Eve ya Zimbabwe, walialikwa viongozi pale kwa ajili ya uhuru wa Zimbabwe, na Bob Marley alialikwa kutumbuiza. Sasa na yale madreads nani rasta zile, mwalimu Bob Marley alipoenda kusalimia akampa kifimbo, wanasema hii. Wakamuuliza kwa nini umempa kifimbo? Na Jamaica wakasema who is this anayemdharau hero? Maana Bob Marley ni hero Jamaica. Wakasema huyo ni rais wa Tanzania. Wakauliza kwa nini? Anasema hawa wavuta bangi hawa. Lakini alivyosimama kuimba wimbo wake Africa Unite, mwalimu alinyanyuka akaenda kumkumbatia. Kwa sababu hotuba ya mwalimu kichwa cha habari ilikuwa Africa Must Unite. Kwa hiyo cha kwanza kwa wananchi wote wa Afrika, mimi ni Mpare, hebu basi tuwaone Waafrika wote ni Wapare. Sijui kama umenielewa nachosema, tujione sisi ni wa nchi moja. Afrika tushikamane, Afrika tusipigane vita. Tukienda kwenye mijadala ya kimataifa tusimame kama Afrika. Mwalimu alikuwa akisema akienda Brussels kwenye mikutano, wazungu wakigeuka wanamuona Mwafrika anaingia kutoka Tanzania, anasema haha, huyo muulizeni masuala ya Liberia. Wanamuona huyu ni Mliberia. Sasa Tanzania na Liberia wa hapa na wapi? Sema Mwafrika anakuja, muulize masuala ya Liberia. Binti yangu huyu wa pili, wakati tuko New York, nilikuwa nikija Tanzania, ananiambia dad, tomorrow you are going to Africa. Hasemi Tanzania. Anajua Afrika ni nchi moja linaitwa Africa. Tomorrow you are going to Africa. Nikasema mtoto huyu ana mawazo mazuri sana kuiona Tanzania kama ni nchi moja ndani, yani ni Africa continent ni nchi moja.
Na nafikiri hata hiyo wazungu wenyewe wanatupa bless pasipo wenyewe kujijua, kwa sababu wao wenyewe pia wengine wanatafsiri hivyo Afrika.
Ile tafsiri mwalimu alisema ni nzuri zaidi. Wanaponiona mimi nayetoka Tanzania naingia kwenye mkutano wa kimataifa, wanasema huyu huyu muulizeni swala la Sierra Leone. Wakati Tanzania na Sierra Leone ni mbali sana. Umenielewa? Wanakuona. Tulikuwa na driver mmoja pale New York akasema, Omar, hivi how do you know kwamba huyu ametoka Nigeria, huyu ametoka South Africa, huyu ametoka, maana wote mmefanana. Anatuona wote tumefanana. Mimi nikamuuliza hivi, sikumjibu. Nikamwambia huyu bwana anatoka Philippines. Nikamwambia mimi nitajuaje wewe unatoka Philippines, Cambodia, Vietnam, China, Japan, maana wote mmefanana. Kwa hiyo unamuona huyu driver anasema hao Waafrika kama baba yao na mama yao ni mmoja. Ni kitu kizuri. Afrika lazima tuwe kitu kimoja. African Union ndio kazi yake. Tufike pahala hata hizi tofauti ndogo ndogo sisi wenyewe. Kuna wakati unakuta fulani azungumzi na nchi jirani, fulani azungumzi Kenya, azungumzi na Uganda, Tanzania azungumzi na Rwanda. Alafu tunazungumzia umoja wa Afrika. Wakati mwingine ni kitendawili ambacho nadhani tunafanya utani wa hali ya juu.
Sawa. Naiona lakini muunganiko huu hususan wa nchi za Afrika Mashariki kwenye kuanza at least miradi mikubwa ya kuunganika nchi na nchi, imani inakuja hapo.
Kama iko ya bomba la mafuta.
Yes, ni kweli. Na
diplomasia sisi pale tunajua tuna kazi yetu hii. That's the work of diplomacy.
Naomba mzidi kutoa elimu CIP kwa jamii.
Asante sana.
Yes. Sasa ni Omar Mjenga, mwanadiplomasia mwandamizi, akitupitisha kwenye kituo cha sera za kimataifa Afrika, lakini na tafsiri ya Afrika kwenye sera za kimataifa. Bila shaka tumeelewana hapo. Asante sana. Nikushukuru sana. Sawa.
Gangana Info Channel, subscribe now.